Sasa nilikuwa
Bwana ongea bwana.
iko sawa. Asante. Sasa nilikuwa nasema namna hii. Kuna njama. Hii njama ni hao watu wa ODM. Ati imagine wanataka kuingia kwa serikali ya William Ruto kwa mlango ya kando. Hiyo kitu haitawezekana, my friend. Hao watu tumewaangalia kutoka tukiwa watoto, wakaingia kwa serikali ya Uhurukenyatta mlango ya kando.
Dong ok nodar.
Akaingia akaenda akafuruga.
Nowacho mana adier.
Saa hii ako hapa anataka kutuletea ma CS wengine ati Ruto appoint. My friend, mimi nataka kuambia hao watu tuko na nyinyi chonjo.
Nani?
Na hakuna naongea juu ya Raila Odinga. Wacha niwaambie, hii Kenya saa hii mahali imefikia, hakuna kuajiri wazee. Na Rais William Ruto hata ajiri mzee hata mmoja.
Hata Mudavadi ni mzee.
Mimi wacha niwaambie leo, kuna wazee wamejipanga hapo kwa laini, Raila ndiye anawasukuma ati endeni, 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 wanaenda wapi? Hiyo mlango tumefunga. Ambieni Raila mapema. Na hakuna haja ati tufiche fiche Raila kila siku, ati kila siku Raila ako right, ako right, ako right.
Sema wewe.
Mimi nitaambia Honorable Raila Amolo Odinga, wewe ulijaribu tafadhali ikakushinda.
Sio si. Umuthiringinyi.
Saa hii tunakutafutia kazi kule AU, ende upumzike AU, usitusumbue.
Sema wewe.
Usitusumbue mzee.
Ah,
Saa hii maandamano ambayo Gen Z wameenda na Millennial, Raila Odinga hajaifanya maandamano kama hiyo. Saa hii anataka kuingililia vitu za Gen Z ati alituletea wazee wengine ati wapewe kazi. Honorable Raila, mimi nakuheshimu sana bwana. Mimi nakuambia for free bwana.
wacha kupoint Raila bwana.
Mimi nakuambia for free. Nakuambia for free.
Mr. Speaker.
Mimi nakuambia for free.
Mr. Speaker.
Kuna mama ambaye mimi namheshimu sana, Mama Aida, akupikie chakula polepole uende AU. Sisi kama
Usiwahi point hivi Raila Odinga. Don't try.
vile rais amevunja cabinet. Hii maandamano yote sisi tunataka rais aweke cabinet ambayo iko na watu wanafanya kazi. Tumesema hivi, kama ni minister wa health awekwe hapo mtu mwenye amesomea maneno ya udaktari. Kama ni minister.
Chairman ya Oro.
Chairman wa Huruma,
Who is this guy?
Siaya County.
Kuja karibu na nini?
Ingia kwa TV. Ingia ndani ya TV.
Mimi ni
Ah!
Mimi ile swali ninauliza, Spika alisema mtu asiongee out ya topic ambao tunaongea hapa, na sasa huyu ametoka nje, kama amepatiwa ruhusa akwe namba ya tatu, anakuja na mambo ya Raila kuiba kuingia kwa njia ingine ambao sio ya kawaida. Sasa anawacha maneno ambayo natakana azungumze. Sisi ni watu wa Raila, hata hapa kwa bunge sisi ni watu wa Raila hapa. Hapa imejaa na watu wa Raila. Usitake.
Abu rudia hiyo kitu yako.
Asante. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi.
Mr. Speaker. Swali.
Nilikuwa nasema hivi.
Swali Mr. Speaker. Swali Mr. Speaker.
Saa hii Omosh, wacha kunisumbua, si umeongea.
Swali. Swali. Swali Mr. Speaker. Swali tu. Swali Mr. Speaker.
Saa hii sisi tunataka vijana wapate kazi.
Mr. Speaker.
Kwa hii CS yenye rais anaenda kuappoint, tumesema lazima vijana hata kama ni watatu, watano wakuwe kwa hiyo ministry.
Jana rado usiku. Usiku anapigwa.
Sasa wewe ukikuja mlango ya kando unasukuma rais, unatuletea wazee wengine wawili watatu huko. Mimi naambia Raila open bwana.
Yes, Mr.
Hakuna serikali unaingia, enda AU.
Mr. Speaker.
Na kama hutaki kwenda AU, Bondo iko open.
Mr.
Enda.
Umemaliza?
Hakuna maneno ya kupembeleza Raila saa hii.
Mr. Speaker, swali, swali.
Hakuna, hakuna.
Kabla ende.
Hakuna.
Kabla ende Mr.
Wewe kuna swali hapa kidogo. Omosha ako na swali gani?
Mr. Speaker.